23/24 kwa jimbo zima la Nyang'hwale tumetengewa bilioni 19,564,000. Fedha hizi zinaenda kugusa kwenye upande wa elimu. Tunakwenda kutumia bilioni 6 milioni 335. Kwenye upande wa afya tunaenda kutumia bilioni 1 milioni 898. Tunakwenda kusambaza fedha kwenye kaya maskini kama nilivyosema kule nyuma, tumetengewa bilioni 100, bilioni 1000 na bilioni 1 na milioni 900 kwa vijiji vyote 62. Ndugu zangu, na fedha ya mkopo kama nilivyosema ni ile ile 253, lakini vitakuwa vikundi vichache. Upande wa umeme tumetengewa kutumia kiasi cha shilingi milioni 944. Kwa mwaka huu tumetengewa 944. Mwaka uliopita tulitengewa 490. Tumeongezewa mara mbili. Mama Samia oye! Lakini upande wa maji tumetengewa bilioni 4 na milioni 400 kuendelea kusambaza maji kwenye jimbo la Nyang'hwale. Lakini upande wa mabarabara tumetengewa fedha itakayoenda kutumika kwa jimbo zima bilioni 2 na milioni 367 ujenzi wa makarabati na madaraja. Tumetengewa milioni 170 kwa ajili ya kujenga stendi makao makuu ya wilaya. Lakini pia tunaenda kukamilisha, tumetengewa bilioni 1 kuendelea na ukamilishaji wa jengo la halmashauri, tumetengewa bilioni 1. Lakini mwisho tumetengewa fedha kwa ajili ya kujenga jengo la polisi Lumande. Lumande tumetengewa shilingi milioni 17,931,000. Ndugu zangu wananchi, Mama Samia safi. Mama Samia safi. Hivi kwa hotuba hii ambaye alikuwa haelewi, jamani, tuko pamoja, mmeelewa? Mmewaelewa? Mmewaelewa viongozi wenu kazi wanazozifanya, na tutaendelea kufanya. CCM oye! Mbunge oye! Diwani oye! Mama Samia safi.
Kuja mkuu wa mkoa wa Geita, kipindi hicho alikuwa akienda anahamasisha kwa sera ya serikali, kwa maana ya kuwa na zahanati kila kijiji. Alifika hapa Izunya, tulishiriki na kila aliyeshiriki pale tulitoa ahadi, na mimi kama mheshimiwa diwani nilitoa ahadi ya mifuko 10 ambayo nilitoa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Adam Mtore alitoa ahadi ya mifuko 50 na aliwahi kutoa ahadi yake, alishakamilisha. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mbunge, ni